Waathirika wa mafuriko mkoani Kigoma katika mtaa wa Mtabuka wameomba serikali kuhakikisha kwamba inawasaidia kutokana na makazi yao kuzingirwa na maji katika maeneo tofauti tofauti, huku wengi wao wakishutumu serikali kwa kushindwa kutengeneza miundo salama na mizuri ya barabara iliyochangia kuweza kuathiri makazi hayo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo hayo.
Mimi ninakataa kwamba hatukuyafata maji, isipokuwa ni ujenzi mbaya wa miundombinu. Uelekeo wao walivyoelekeza maji kuja katika bonde hili haikuwa sahihi, kwa sababu 95 palikuwa ni pakavu tena kwa kugawiwa kiwanja na serikali, na mvua zilikuwa zinanyesha siku zote zaidi ya miaka 20. Mimi niko hapo, sikuwahi kuona hii shida ya namna hii.
Eneo ambalo limechukuliwa na maji ni eneo kubwa kiasi kwamba nyumba zaidi ya 200 na kitu, na kibaya zaidi hakuna huduma yote ambayo imefanyika. Na majuzijuzi tu mtoto mmoja amefariki katika maji haya na bado watoto wengine wanachezea. Hii yote ni kukosa msaada wa serikali kwamba itusaidie haya maji yatoke.
Hata hivyo, wananchi hao wameomba misaada ya dharura hasa vyakula na makazi ya muda ili kujikimu kipindi ambacho wamevamiwa na maji hayo.
Kuna mfuko wa hifadhi ya jamii, kuna mfuko wa PCF, kuna mifuko. Hiyo mifuko kazi yake ni kuwasaidia wahanga kama sisi. Majumba hatuna, chakula hatuna, kila kitu hatuna, hata hela ya kujikimu tunakosa.
Maji yametujalia, tumepoteza madaftari ya watoto yamelowana. Maji yameingia tu ghafla, usiku tunalala, hatuna pa kukimbilia, tunahangaika, leo tunakimbilia kwenye manyumba ya watu, kodi zinatushinda. Mama Samia, tunakuomba, mwanamke mwenzetu, tuangalie kwa macho ya huruma, tuhurumie.
Meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wilaya ya Kigoma, Mhandisi Elias Mtapima amesema mvua hizo zimeharibu miundombinu ya barabara na kwamba wananchi walijenga bila kufuata kanuni kwa kuwa eneo la Katubuka asili yake maji huwa yanajirudi.
Maji yaliyoelekezwa kule, mitaro yote inajengwa kwa maji yakiwa yanaelekea upande ambapo yalikuwa yanaelekea siku zote, ila kutokana na kuongezeka kwa ujenzi katika maeneo, kutokana na kuongezeka kwa ujenzi katika eneo la bonde, bonde kujaa mchanga, lakini vile vile mvua ambayo imenyesha kwa wingi wa wastani na kusababisha baadhi ya maeneo mengine kuzalisha chemchemi za maji ya ziada, ndicho kilichosababisha maji kuongezeka katika eneo la Katubuka na kuyakumba makazi. Kama ambavyo makazi yameathirika na maji, ni vile vile hata barabara zimeathirika. Kwa hiyo sisi ambacho tunafanya sasa hivi ni kuendelea kuwasiliana na serikali tuone tunaweza tukafanyaje kuweza kuwanusuru wananchi na vile vile kuweza kuzinusuru barabara.